Online TV.
La kwanza, wanachama wana kiu kubwa ya kufahamu source, tumefikaje bungeni, nani alitutuma. Nimeshasema hapa, narudia mara ya tatu, vitu vyote vinavyohusiana na michakato hii ipo kwenye mfumo wetu wa rufaa. Sitazungumza hapa, ikifika wakati litazungumzwa. La pili, sisi ni wanachama waaminifu na chama tumesema hapa sisi ni wanachama waaminifu na kwamba chama kimetukataa juzi, kimetufukuza. Kama ulinisikia vizuri nisema sisi ni wanachama wa hiari. Si unanielewa? Tumefukuzwa lakini sisi ni ving'ang'anizi. Yaani kitokea issue ya Chadema sitaenda tena kama bosi. Si unajua sasa hivi nishakuwa raia wa kawaida. Lakini nitashiriki kwa sababu chama hiki kila mmoja anajua historia na kama ambazo mzijui, kila mmoja wetu hapa tumetoka nacho mbali, tuna imani na itikadi na falsafa yake. Inawezekana kukawa na changamoto za hapa na pale, lakini changamoto hazikufanyi ukimbie, unakomaa huko mpaka ipo siku kitaeleweka tu. Kwa hiyo niseme hivi, sisi ni wanachama nini wa hiari. Sawa sawa, kama ambavyo unajua kuna watu wengine hawana kadi za Chadema, sio wanachama wa Chadema, lakini wanafanya kazi kubwa sana kuliko mtu mwenye kadi. Kwa nadhani nimeeleweka kwa hilo. Joyce, niseme hivi, wanawake mashoka unaoona hapa ni kwa sababu walipewa nafasi na Chadema. Kwa hiyo hapa sitasema chama chetu kinakandamiza wanawake, sijui kina mfumo dume. Tupo hapa kwa sababu tulipewa nafasi. Halima Mdee yuko hapa kwa sababu alijengwa na Chadema hatua kwa hatua. Changamoto zinaweza zikawepo na changamoto zinakuwepo ili zitatuliwe. Inawezekana hili jambo limetokea ni gumu, ni zito, linauma, lakini labda limetokea kwa sababu inawezekana kutokana na hichi kilichotokea tutatengeneza mifumo mingine mizuri tu, sio tu kwa nchi na kwa Chadema. Kwa niseme kwamba ujenzi wa taasisi yeyote, ujenzi wa nchi yoyote una changamoto zake, na changamoto zitatufanya tuwe imara na kupata kitu kilicho bora zaidi.
Ama mikono, naomba maiki iende pale. Maiki iko wapi? Okay, basi naomba tuanzie pale.
Na naweza nikapata maswali matatu ya mwisho. Hamjachoka tu jamani. Bado kidogo.
Mikono mingi.
Tufanye maswali naomba matano. Nasema je, tutakubaliana na matokeo baada ya rufaa? Jibu ni kwamba mchakato wa rufaa, baraza kuu, tusiporidhika na baraza kuu tuna fursa kwenda mahakamani. Kwa kila kitu kinategemeana na mazingira. Na siwezi kutoa majibu, siwezi, mimi sio nani wanaitaga? Mimi sio mtabiri. Lakini nikwambie tu kwamba tutahakikisha tuna exhaust mifumo yote ya haki mpaka tuweze kufika mwisho. Peter Mwananchi tumeijenga BAWACHA kwa ustadi mkubwa, juzi imetunyoshia mkono. Okay, niseme hivi, ni kweli wale wote nimewajenga, watu watoto wangu wale. Lakini muhimu kaelewa kwamba changamoto zinazotokea kwa wengine ni fursa. Unajua kila mtu ana uwezo wake wa kuanalyze mambo. Anaweza asiangalia issue ambayo labda inahusu Halima na wenzake, yeye akaangalia kwa jicho la ngapi? Kwa jicho la tatu ama la pili. Na ndivyo binadamu tulivyo, si ndio? Na kwa mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu inawezekana kuna mtu alikuwa ana check ile nafasi ya mwenyekiti pale anaitamani afu hajalia timing vizuri, si ndio? Kwa Halima akateleza, naye ndio sawa. Kwa ndio binadamu huo, si ndio? Na ndio maana nimesema hapa kwamba kipindi cha mikingamo na changamoto kinakusaidia vizuri ujue rangi za watu zikoje. Kwa hiyo unajua rangi za watu zikoje, lakini vile vile ina define aina viongozi uliokuwa nao. Umeelewa? Kwa hiyo nikwambie tu kwamba nashukuru Mungu kwamba tuna BAWACHA kubwa na nyie mmeshuhudia tulikuwa chama ni chama cha upinzani, lakini tuliongoza na kuwa na wanawake wagombea wenye nguvu, walikuwa wabahatishi kampeni kabisa, wenye nguvu. Lakini tatu, mmeshuhudia kampeni hizi, kwa sababu mimi ni mwanasiasa mkongwe, nimeingia Kwenye siasa ya muda sasa zaidi ya miaka 16, kwa mara ya kwanza katika historia ya maisha yangu ya kisiasa, kwenye mikutano ya kampeni, wanawake ambao zamani walikuwa wanakaa majumbani hawaji kwenye mikutano ya campaign, this time wamekuja kwenye campaign massively. Lakini wengi ukiuliza nyuma yake kuna nini, sema jeshi kubwa la BAWACHA ambalo lilitufundisha kwamba kupambana ni habari ya mjini. Sio kama naona vizuri eh? Kwa yote kwa yote ana faida, yana hasara yake, lakini niseme tu kwamba nashukuru hata hivyo waliojitokeza kutunyoshea kidole vile vile wanahesabika, ni wachache tu, na hayo mambo yapo, huwezi kuyakwepa. Hilo la kwanza. Kutozungumza baadhi ya vitu ndio kumenufaisha maadui. Labda mimi nitasema ni the opposite, kwa sababu unapozungumza sana adui anatafuta gap iko wapi, si ndio? Kwa mimi nataka tusizungumze sana. Kama tunataka kuzungumza tutazungumza nyumbani, ili maadui wasipate faida. Nadhani umenielewa. 2010 yalitokea, tukaenda, chama chetu hakina msimamo. Nisikilize, kutokubali uchaguzi hakuna maana hutaenda kushiriki kwenye vikao vya maamuzi katika ngazi mbalimbali. Unakataa ushenzi uliotokea, lakini lazima uingie kwenye huo huo ushenzi ili uweze kukabiliana nao. Mimi siamini ni ujanja kukimbia kwenye vyombo vinavyofanya maamuzi. Unasema mapungufu, ukishasema mapungufu unaenda kupambana nao ili kukabiliana na mapungufu hayo. Hiyo ndo principle. Ndio maana nimesema kukataa kwetu 2010 wala sio ukigeugeu na kwenda, ni kwamba tulisema kuna shida hii, lakini tutaingia kukabiliana na shida hiyo. Ndio maana ukaona matokeo ya 2015 yalikuwa tofauti, yalikuwa mazuri. Sasa tusingekuwepo mjengoni kule miaka 5 angetusikia nani? Si unanielewa vizuri? 2015 tulikataa 15 ama 20. Hili 2025 hili joto na vuguvugu litapoa tu. Alafu tunaweza tukafanya vizuri zaidi hata kama tulikuwa tuko wachache mjengoni. Kwa hayo tunadhani nimeeleweka vizuri. Mwanahalisi, tutawezaje kwenda baraza kuu wakati tumeogopa kwenda kamati kuu? Nadhani hukunisikiliza nilivyozungumza hoja ya mwanzo. Nilieleza kwa nini hatujakwenda kamati kuu. Hatukukaidi, ila nilizungumza yale mazingira ya mwanzo. It's true. Baraza kuu lina watu wengi. It's true. It's true. Sehemu ya wajumbe wa baraza kuu ni wajumbe wa kamati kuu. It's true. Mwenyekiti aliyechea kikao cha baraza kuu cha kamati kuu ataenda kuchea kikao cha nini? Cha baraza kuu. It's true. Lakini wale ni familia yetu. Na naamini kwenye familia tumepata muda wa kuheal, tutaenda kujadili mambo kama kundi moja ambalo tuna nia njema ya kuhakikisha kwamba mtoto wetu Chadema anakuwa katika amani na utulivu, na ni tumaini la Watanzania. Kwa hiyo tumaini la Watanzania, kwa gharama yoyote, mimi siwezi kuwa sehemu ya kutia doa hata siku moja. Ni watoto wa chama. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, iwe Bavicha, Bazecha, Bawacha, uamuzi wowote ambao utaufanya lazima upate baraka za chama. Hilo la kwanza. La pili, ili wanawake waweze kuwa sehemu ya vyombo vya maamuzi, ni jukumu la wanawake kushiriki kwenye siasa, wakaingia kwenye vyombo vya maamuzi. Kwa solution hapa kwangu mimi ni kwamba, na kwenye vyama vyote, wanawake wakiona ama wakiamini kwamba kuna masuala yao wanayokandamizwa, ni haki yao, lakini wanakandamizwa, suluhu moja ambayo ni ya kudumu, sio kujificha, ni kwenda kushiriki michakato ya chaguzi za vyama vyao, waingie kwenye vyombo vya maamuzi. Wakiingia kwenye vyombo vya maamuzi, kwa sababu mwisho wa siku jicho la mwanamke na jicho la mwanaume ni tofauti kabisa. Kuna mambo ambayo sisi wanawake tunaona ni muhimu, yaani wanaume wanaona mnapoteza muda. Kama kuna mambo ambayo wanaume wanaona ni ya muhimu, sisi wanawake tunaona wanapoteza muda. Na tunasema ili mambo yaende lazima kuwe kuna teamwork. Lazima kuwe kuna uwakilishi ambao uko balanced, ili tuweze kupata jicho la huyu na jicho la huyu, tuweze kujenga taasisi iliyokuwa imara.
Nadhani umenielewa vizuri. Swala la Nusrat, kwanza ni kuhakikishia tu kwamba mosi, Nusrat aligombea na alikuwa kwenye mchakato kabisa halali, aligombea. Hilo la kwanza. La pili, Nusrat ametokaje, katolewa na nani? Hilo ni swala ambalo mnatakiwa muende kwenye ofisi ya DPP mumuulize, ama kwa mtu si mkurugenzi wa magereza. Mimi hapa sio mamlaka yangu kabisa, ama mahakamani. Yaani hayo maeneo matatu ndio utajua. Lakini ukiniuliza mimi, na mimi huwa sishughuliki na habari za barabarani zinazosemwa. Mimi napenda kwenda kwenye source. Jamani, kwa baada ya kusema hayo nadhani tumemaliza. Niwashukuru sana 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 kwa muda wenu. Leo naona kamera zilikuwa nyingi, si ndio mko mnafikiria nakuja kuunga, siungi popote. Mimi nipo sana, yani Chadema ni nyumbani, na niwashukuru wazazi wangu jamani. Kama mnaona Halima Jembe ndio wale wazee wawili kule wamenitengeneza. Kwa hiyo na wamenikuza kwa misingi ya nidhamu na msingi wa unyoofu. Ndio maana nasubutu kusema hapa leo sijala cha mtu, na kama kuna mtu ana ushahidi nimekula cha mtu aje aseme. Siwasiliani na mtu yoyote, maana nasikia juzi mtu anasema kuna simu fulani kapewa, sijui ameenda sijui wapi kule wapi Dodoma, sijui Chamwino, sijui si mara anapewa waziri. Wewe dogo, kama unakula huku na huku unapata mpunga kwa tweet zako za uongo, pambana na hali yako, usidili na mimi kabisa. Ni hayo tu jamani, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Nashukuru.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.